Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho alichokisema Baba Levo kuhusiana na issue ya Harmonize Konde Boy kutafuta suluhisho la matatizo au kutafuta suluhu au kupatana na Diamond Platnumz. Bwana, kwa mujibu wa Baba Levo bwana, ni kwamba Baba Levo bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe wakati kuna posti ambayo imesambaa na imepostiwa katika page ya Wasafi pale Wasafi Media, wameweka posti kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na issue ya Harmonize kupatana na Diamond Platnumz. Bwana, kwa mujibu wa Baba Levo amezungumza mazito kwelikweli. Kwanza kabisa amedai kwamba hana imani na kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo chochote kile ambacho kilichopo basi vyovyote vile atakavyoamua Diamond na wao watakuwa wakimsapoti hivyo hivyo. Kwa mujibu wa Baba Levo amedai kwamba ni kwamba kuna mawili, yani Diamond inabidi awe makini kidogo na Harmonize kwa sababu hawajui bado intention au dhumuni la Harmonize ni lipi, kwamba ni genuine kweli anatafuta amani na Diamond Platnumz au kuna vitu vingine ambavyo anataka kuvifanya, kwa sababu kwa mujibu wa Baba Levo ametoa scenario kwamba kuna possibility au inawezekana kwamba Harmonize sometime unaweza ukawa una adui lakini umemshindwa kumdhibiti ukiwa mbali, hivyo basi inakubidi usogee karibu ili uweze kumdhibiti. Kwa hiyo kuna possibility ambayo kwa mujibu wa Baba Levo alichozungumza, anadai kwamba kuna uwezekano labda Harmonize ameona kwamba Diamond akiwa yuko mbali, yani wakiwa mbali vita inakuwa ni ngumu kwa upande wake, anashindwa kumdhibiti, hivyo basi ameamua asogee karibu ili aweze kumwangamiza akiwa karibu naye. Hicho ndo kitu alichokizungumza Baba Levo. Lakini pia vile vile kuna uwezekano kwamba Harmonize kwamba ameamua kwamba kuona kwamba yote aliyoyafanya ameamua kuona kwamba yote aliyoyafanya aliyoyazungumza kumhusu Diamond Platnumz ambayo ni negative anayajutia, au kuna uwezekano kwamba ameangalia mema ambayo amefanyiwa na Diamond Platnumz au mabaya ambayo amelinganisha mema na mabaya ambayo amefanyiwa na Diamond Platnumz, ameona mema ni mengi na yana uzito kuliko baadhi ya vitu vibaya, ukizingatia kwamba hakuna mtu ambaye ni mkamilifu hapa duniani, basi akaamua kweli arudi kwa kheri kabisa kwa kuwa karibu na kumwomba radhi Diamond Platnumz, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo Baba Levo amezungumzia scenario mbili, either Harmonize anajutia yote yaliyotokea, ameamua kweli atafute amani na Diamond Platnumz, au ameona kwamba akiwa naye mbali vita imekuwa ni ngumu, ameamua asoge karibu kwa ajili ya kumdhibiti akiwa naye karibu. So hayo ndiyo mambo ambayo ameyazungumza Baba Levo. Umeona bwana? Hayo ndiyo mambo ambayo ameyazungumza Baba Levo kupitia kipindi ambacho alikuwa yuko na Adela pale Wasafi FM. Amezungumza vitu kama hivyo, na watu ni wengi sana kiukweli wamekuja kuweka maoni yao kutokana na hii issue, na pia vile vile Baba Levo ametoa sababu ya yeye kutokuwepo siku ile Ikulu katika iftari ile, ambapo tunafahamu kabisa kwamba katika watu ambao walikuwa wamealikwa basi Baba Levo pia ni moja kati ya watu hao, yani katika watu ambao wamepata mwaliko pale Wasafi bwana, sorry, katika watu ambao walipata mwaliko Ikulu, Baba Levo naye pia alikuwa ni mmoja wao, lakini hakuwepo pale. So amesema kwamba yeye kidogo alipata udhuru kipindi amepata ule mwaliko, yeye alikuwa yuko Arusha. Kwa hivyo basi ilimuia ugumu kuja kula iftari pale Dar es Salaam Ikulu. Umeona bwana, ndio maana hakuwepo siku ile. Lakini akaulizwa kwamba je, ungekuwepo ungefanya nini? Ungeenda kuwaachanisha mikono au ungefanyaje? Akasema kwamba hapana, hiyo sio nia yake na yeye wala hayuko kwa ajili hiyo. Anachokifanya Baba Levo ni kwamba yeye anasimamia amani na furaha ya bosi wake. Umeona? Baba Levo amesema kwamba yeye anasimamia upande wa furaha ya bosi wake. Iwapo kama bosi wake furaha yake ipo kwenye kupatana kwa Harmonize, yeye na Harmonize, basi wakina Baba Levo naye pia yeye kama chawa amedai kwamba atakuwa atasapoti hilo. Lakini iwapo kama furaha ya Diamond ni kwamba sio kupatana na Harmonize, au Harmonize akapatana na Diamond alafu akajichanganya tena akafanya vitu vingine vyeusi, moja kwa moja Baba Levo ataruka na Harmonize kama kawaida. Hicho ndo kitu ambacho amekisema. Iwapo tu kama Diamond pesa ipo, Na yeye mwenyewe pia pumzi ipo ya kupambana na Konde, basi moja kwa moja jalamba litaendelea. So hivyo ndivyo vitu ambavyo amevizungumza Baba Levo kupitia kipindi hicho cha pale cha jana na leo pale Wasafi FM kuhusiana na issue ambayo imetokea kati ya Diamond na Harmonize. Na hapa pia baada ya kuweka hiyo video wameandika kwamba bwana, inawezekana kwamba amerudi kutafuta amani bora inawezekana akawa amerudi kwa ajili ya kutafuta amani au amerudi kwa ajili ya kutafuta namna bora ya kumdhibiti Diamond. Hicho ndio kitu ambacho Baba Levo amekisema. Na hapa akasema bwana, ni kweli hiki anachokizungumza Baba Levo juu ya ukaribu wa hivi karibuni ulioonekana baina ya msanii Diamond Platnumz na Harmonize. Umeona bwana? So hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao baada ya Baba Levo kuzungumza hayo aliyoyazungumza. Kwa mfano hapo kuna mtu hapa anaitwa Leseu 76 anasema kwamba bwana, yani sijaona media ya kipuzi kama hii. Kwa mtu mwingine anasema huyu hapa anaitwa Mohamed Malisha anasema kwamba bwana, ndio maana Mwijaku kakuzidi vitu vingi. Kwa mtu hapa anaitwa Alhaji Fernandes anasema kwamba bwana, kwa hiyo wewe kurudiana na Mama Ruby kuna sababu, kuna sababu sio bure. Kwa mtu anaitwa Young Chibu anasema kwamba bwana, kweli kabisa naungana na Baba Levo. Naungana na Baba Levo. Nyadundo hana lolote sasa hivi. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli wazungu wanahitaji, ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema bwana, Konde hajarudi ila ameona anasema kwamba Konde hajarudi ila ameona kununiana kama watoto wa kike, hiyo haifai. Hajasema kuwa anarudi, arudi huko kurudi wapi? Kuhusiana na ushindani wa kimuziki, huo ndio sisi tunautaka. Kwanza kabisa game limepoa, halina hata makolabu ya Kinigeria wala Marekani. Kwa hiyo ushindani ni lazima, kuchukiana hilo ndio haifai. Wakisalimiana na kuonyeshana love inatosha. Umeona bwana eh? Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, kiukweli Connect Zero Media jambo moja wiki nzima, nonsense. Kwa mtu anasema bwana, redio ya familia alibaki last born mapua tu kumtetea bosi wake. Kwa mtu mwingine anasema bwana, watu wengi sana hawalijui sakata la Harmonize na Diamond, huwa wanarukia tu, hawafuatilii hata interviews mbalimbali. Jambo kubwa hapo ni kwamba mtoto kutaka ukubwa dhidi ya dingi dogo ni mafia. Alianza harakati akiwa bado yuko kwenye lebo, yani unamsaidia mtu alafu yeye anaweka mpaka na mipango ya kupambana na wewe ya chini chini, alafu watu wanakuzunguka, watu wanamzunguka wanakuja kukuambia. Hicho ndio kilichotokea. So huyo amekuja kuzungumzia issue ya kwamba sababu haswa ambayo ilisababisha mambo yote yaliyotokea mpaka Harmonize kuondoka pale WCB ni kwamba inasemekana kwamba Harmonize alikuwa anapiga mikakati ya kuwa namba moja katika game ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana Diamond ndo alikuwa msanii namba moja, unaelewa? Sasa wakati Harmonize bado yuko pale alikuwa anataka kumpindua kama kumpindua fulani hivi Diamond kwenye level ambayo alikuwa yuko nayo. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho Diamond akaona okay, sasa dogo kumbe mimi namsaidia, alafu anataka tena yeye kuwa mimi. Mambo yanakuwa sio mazuri kwa sababu kila mtu at the end of the day every man for himself. Umeona? Kwa hiyo ndio hiyo sababu ambayo ilisababisha Harmonize kuwekewa mazingira magumu pale Wasafi na mwisho wa siku akaamua kuondoka. Okay, kwa mtu hapa anaitwa Muro Shabani anasema bora Baba Levo anakazana kumuita baba baba, na yeye pia atakuja kugombania urithi na wakina Tifa. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba things change, don't hold grudges, life is too short. Anamaanisha kwamba yani vitu vinabadilika, usiwe na vinyongo, maisha ni mafupi. Huu ni uchonganishi bwana. Okay, kwa mtu mwingine anasema kiukweli tunaomba watuletee hit song, waache beef sasa hivi muda umeenda sana. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Pika Babu amesema kwamba bwana, wiki inaanza sasa, kila siku swala hilo hilo tu, hamnaga content nyingine ila tu ni Harmonize kumzungumzia hapo kwenye redio yenu. Kwa mtu mwingine amekuja amesema kwamba bwana, Harmonize ameomba po, usicheze kabisa na Simba. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, remember this is Ramadan, is the monthly of forgiveness, akiwa anamaanisha kwamba bwana, kumbukeni hii ni Ramadhani na ni mwezi wa kusameheana. Kwa mtu anasema kwamba kuna mtu anaitwa Big Boy Joe TZ anasema kwamba bwana, Mwalimu Nyerere alisema kwamba alipotaka kustaafu wengi walimwambia kwamba usiache, kumbe walikuwa wanalinda matumbo yao.
Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Bongo TZ underscore anasema kwamba bwana, kwa hiyo Baba Levo anataka vita iendelee au anamaanisha nini? Mbona anaongea utoto mtupu? Umeona bwana, so wadau wameweka maoni hayo. Je, wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.